Ukumbi wetu una maeneo makubwa ya kukaa mawili, ile ambayo umekaa hapo mbele, lakini tunao eneo lingine la huko juu kwa ajili ya wageni mbalimbali. Jiografia, sehemu za kunawia maji zote ziko upande wa kushoto. Kuingia mlango huko chini, kulia kwako ni K, kushoto kwako ni M. Na juu vivyo hivyo kwenye mlango ule, kuingia kulia kwako M na kushoto kwako ni K. Alafu ukienda nyuma, chumba cha nyuma kule ni chumba cha mitambo cha watu wa IT na wanao control vitu vyote, sauti, video na kadhalika. Kile cha nyuma ambacho kwenye kwa juu kuna picha ya baba wa taifa. Kwa hiyo huko juu kuna vibaraza viwili, ukitoka unapata jua kama saizi jua linazamazama, unapata kamwanga kazuri ka jua, unajisofia picha yako, unakuwa uko vizuri na ziko sehemu mbili kule kwa juu. Ukitoka hapo kwa juu, chumba cha kwanza tunapiga ni change room. Kile chumba kina makabati na kuna majoho ya waheshimiwa madiwani. Ukishuka kwa chini huku kwenye mlango ule pale umeandika Rugondo Conference Hall. Ndio ukumbi mdogo watu kama 50 mpaka 60 ukaa. Ndani ya ukumbi hapo ukimaliza kwa mbele kuna chumba cha ofisi ambayo inatumika ya maandalizi kabla ya mkutano. Kwa self. Kwa hiyo vyombo vyake kila kitu kiko kule kule. Ukija kwa mbele hapa ndo high table, ndio? Hapa ndo high table. Hapa ndo nyumbani kwa mwenyekiti na wageni wake kwa maana ya mkutano. Lingine nataka niseme kwa nyuma hapa tunaona kuna mlango umeandikwa VIP rooms. Mlango wa hapa na kuna mlango hapa. Kule ndani kuna ofisi, kuna VIP room 1 na VIP room 2. Hiyo ofisi ni kwa ajili ya viongozi. Wakija wageni wakubwa wanataka kuongea na baraza la madiwani au wametembea baraza la madiwani, wanafika kwanza huko. Baraza linapotaka kutoka, wanaongozana na mwenyekiti na katibu, wanakuja hapa tayari kwa kuanza baraza.